KKAM katika dayosisi yetu Nyanda za Juu Kusini. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kwamba kwenye sakata lililopita hata mimi sikujua tuelekee wapi, lakini niliendelea kumwomba Mungu. Lakini mchungaji Mwaijande aliponipigia simu kwamba Mlowo wameamua kuweka hema kwenda kuweka kwa kweli ibada ya KKAM, nikasema Mungu amefungua mlango. Ninawashukuru sana sana ndugu zangu kwa maamuzi hayo mazuri, magumu na ya ujasiri. Kutokea hapa parishi ya Mlowo ndipo na maeneo mengine pia, parishi zingine pia kama Rwanda na Boda wakafuata pia Jumapili iliyofuata. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ndugu zangu, nyie ndiyo lango letu, nyie ndiyo mtoto, nyie ndio kifungua mimba, nyie ndiyo kaka yetu katika dayosisi yetu Nyanda za Juu Kusini. Siwezi kumtaja kila mmoja ndugu zangu aliyehusika kweli katika maono haya, lakini najua wote mmehusika na wote ndugu zangu mmechangia kutufikisha hapa tulipo hapa. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, haikuwa rahisi. Sisi tuliozoea tumeacha jengo letu zuri lenye marumaru, vitu vyote vilikuwepo pale, lakini ndugu zangu, katika maisha ukiona umelala kitandani, umelala katika chumba kinavuja, kawaida tunahamia chumba kingine. Huwezi ukavumilia nyumba inavuja hapo, umeweka kitanda chako, unasema takaa hapa, hapana. Unatafuta chumba kingine ambacho hakivuji, na ndivyo wanamlowo mlivyoamua kufanya, mkahamia chumba kingine ambacho ndugu zangu kinawapatia amani na furaha katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tuna mambo mengi siku ya, lakini nifupishe muda. Nakushukuru sana Mchungaji Mwaijande na mwinjilisti Mzumbwe. Yuko wapi? Mzumbwe nilimuona pale nje, au amepotea ndugu zangu? Karibu hapa baba. Ndugu zangu, unajua kuna vitrekta, kuna vipawatila, lakini hili hapa ni bulldozer hili. Kwa kweli hili hapa ni bulldozer la Bwana Yesu. Siku moja nikamwambia Mwaijande, hebu mruhusu Mzumbe aje pale Mbeya Rwanda tuhudumie na sisi. Akasema askofu huyu hatoki kwa kweli, ngoja kwanza, ngoja kwanza hema lijengwe kwanza. Nikaelewa umuhimu wake. Kwa kweli ninakushukuru sana Mchungaji Mwaijande sana sana kwa namna ambavyo Mungu amekutumia pamoja na mwinjilisti Mzumbwe na wote ndugu zangu mliochangia, na naomba mnisamehe nikiwataja wachache miongoni mwenu, nikimtaja ndugu yangu Okoka Mnyarape, alafu Mwasanjingu na wengine wote. Kwa kweli ni kweli wote tumefanya, lakini lazima wawepo wale ambao wanaanza kwa kweli kusukuma mambo. Kwa kweli mmetushika pale shetani alipotaka kutuvua nguo, nyie mmetupa heshima, na pale ambapo kweli shetani alitaka tupige, nyie mmeamua kutufuta machozi. Ninaomba mpokee shukrani zetu za kutoka moyoni kwa upendo wenu, kwa namna ambayo kwa kweli mmelijenga kanisa la Mungu hapa Mlowo, na mmeniambia kwamba hapa KKAM Mlowo ni moto, hamtarudi nyuma. Bwana apewe sifa. Ninaomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa wapendwa watumishi wa Mungu kwa mazito matatu.
Kupitia kazi ya Mungu, kwa kupitia kwa Mwaijande, sasa leo Vwawa wanafungua ibada ya KKAM. Na pale tuna wana KKAM, ndugu zangu, familia Mwakalinga na wengine wote, kwa kweli Mungu ameendelea kuwatumia sana. Mungu awabariki mno. Kupitia kazi ya mtumishi Mwaijande ambaye ni mwangalizi wa eneo hili la Songwe, kule Tunduma wamefungua ibada ya KKAM. Na sasa tumempa kazi nyingine hapa kwenda kufungua ibada ya KKAM pale mtaa wetu wa Ruate. Alafu na kule mitaa yetu ya usharika wetu wa Mpemba wiki lijalo tutakwenda kufungua pia. Lakini mitaa yetu ya Ichesia na Isansa pia KKAM itatoa moto kule na cheche nyingi nyingi. Bwana asifiwe. Basi naomba ndugu yangu Mzumbe kwa kai sasa. Mnamuona jamani, bulldozer hili kwa kweli. Mzumbe, naomba usimame hapo. Yaani katika wainjilisti 50, yaani wainjilisti 50 wakiipanga pale hawamsukumi. Kwa kweli hawamsukumi. Mungu akubariki sana wewe na familia yako, na Mungu akutie nguvu. Sisi pale parish yetu ya Rwanda tuna bulldozer lingine ambalo kwa kweli siku moja tutalileta hapa, anaitwa Mwinjilisti Muhapa. Kwa kweli ay, jamani, jamani, moto wa kuotea mbali. Ametushika pale. Ndugu zangu, KKAM haijashikwa na askofu. KKAM haijashikwa na askofu. Na wa KKAM hajashikiliwa na wachungaji, bali ni waumini na wainjilisti ndio mko mstari wa mbele. Na ndio maana nilipofika hapa nimeona hata wazee wanacheza, wanaserebuka kwa Yesu. Kuna mama mmoja hapa anataka vilingike kwa kweli. Jamani, mimi nilipokuwa kule KKT nilikuwa huwa sichezi kabisa kweli, lakini huku najiachia kwa Bwana kweli kabisa. Yaani KKAM hata kama ungelikuwa na homa, ungelikuwa na mafua, lakini ukifika hapa kwa kweli vyote vinapotea. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Mwambie jirani yako hapa pana uponyaji. Mwambie hapa pana uponyaji. Mwambie KKAM ina uponyaji. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, niseme tena kwa niaba yenu, nimepigiwa simu juzi na mtu wetu na rafiki yetu Musa Mwapongo, ambaye kweli sihitaji kusema, mnajua namna ambavyo yuko pamoja na sisi. Amesema, askofu, umepanga kwenda Mlowo, uende ukale na wana Mlowo chakula cha mchana. Akasema kwa kweli atatoa mboga ili wana Mlowo waweze kula pamoja na askofu siku hii ya leo. Na mimi nakuomba mchungaji Mwaijande, leo mimi nitakuwa mpakuaji wa chakula, alafu wewe utakuwa unagawa, wake zetu watakuwa wanaleta sahani. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba leo kweli, naomba leo patachimbika mahali hapa. Mimi leo nitaangalia wali na nyama. Ehe, nitaangalia wale wenye mili midogo nitawapatia zaidi. Na hii ndio KKAM ndugu zangu. KKAM tunatumikiana, KKAM tunapendana, KKAM tunaombeana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru sana mchungaji sana na timu yako